Moja kati ya story ambayo iligonga headline sana duniani, yani si tu labda iligonga headline Mashariki ya Kati au Ulaya Mashariki au Ulaya ya Magharibi, bali ni mabara yote ambayo yapo katika ulimwengu huu, ilikuwa ni tangazo la ziara ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kufanya ziara katika taifa la Mongolia, moja kati ya mataifa ambayo yamesaini ule mkataba wa Roma wa kuwa mwanachama wa ICC. Sasa leo tumekuja hapa kidogo na uchambuzi mara baada ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kurejea pale katika taifa la Urusi, na anaendelea na vikao ambavyo vinakutanisha mataifa mbalimbali ambao wanakutana pale nchini Urusi kujadili masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na uchumi. Tunajaribu kuangalia juu ya, pengine wengi mmejiuliza kwamba Mongolia walipata wapi jeuri ya kutomkamata Bwana Vladimir Putin wakati walisaini huo mkataba wa Roma, ambapo pamoja na vipengele vingine ni kwamba kama mtu atatafutwa na ICC basi nchi wanachama wa ICC watalazimika kumkamata ili kutimiza ile adhima pamoja na masharti, kanuni na taratibu ambazo wamejiwekea watu ambao wamesaini mkataba huo. Sasa kiufupi ni kwamba Mongolia waliamua kuchagua maisha kuliko sifa. Of course inafikirisha sana kwamba inawezekanaje Mongolia ambao wanasaini mkataba na ICC wakashindwa kumkamata huyo Putin pamoja na mashinikizo yote ambayo waliyapata kutoka ICC yenyewe, NATO, Magharibi, Ukraine pamoja na wengine wote. Maana historia na dunia inasema kwamba kwenye maisha huwa kuna mambo mawili makubwa ya kuchagua. Kwanza, unaweza ukachagua upande wa sifa au ukachagua upande wa maendeleo. Sasa tunaona watu wa Mongolia wao ni kama akili iliwacheza, waliamua kutocheza na sifa, wakaamua kucheza na maendeleo. Kwa nini ninazungumza hivi? Ninazungumza maneno haya nikiwa ninaelewa ambacho natamani sana watu wengi tuweze kufahamu. Mongolia ilimkaribisha Bwana Vladimir Putin katika ziara yake ya kwanza kabisa na akakanyaga kwenye lile zuria jekundu baada ya kukanyaga katika ardhi ya taifa la Mongolia mnamo Septemba 2. Hata hivyo, moja kati ya maswali ni hayo ambayo nimetoka kuambia kwamba mkataba wa Roma ambao ni wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ulikuwa unailazimisha Mongolia kumkamata Bwana Vladimir Putin. Putin, ifahamike, ilitolewa ile hati ya kukamatwa kwake na ICC ilikuwa ni March mwaka 2023. Sababu kubwa ambazo wanasema ni kwamba baada ya kuanza kwa ile special military operation pale nchini Ukraine, serikali ya Urusi ililazimika kuwachukua watoto wadogo wa taifa la Ukraine na kuwaondoa na kuwapeleka katika maeneo salama ya pale Urusi. Na hii ilikuwa ni moja tu kati ya mipango ambayo walikuwa nayo Urusi ya kutowashambulia watu ambao hawana hatia hata kidogo. Sasa wanachama wa mkataba huu wa ICC wanapaswa kuwakamata watu ambao wanatafutwa na mahakama hiyo wanapoingia katika mataifa yao. Sasa moja kati ya mambo ambayo pengine yamekuwa ni mjadala mkubwa ni kwamba kwanza tu ile mwezi wa 8 baada ya kutangazwa kwamba Bwana Vladimir Putin atatembelea kwenye taifa la Mongolia, Ukraine na nchi za magharibi ziliitaka Mongolia kutekeleza wajibu wake wa kumkamata kiongozi huyo wa Urusi, lakini Mongolia wao walikataa kufanya hivyo, na sababu kubwa ambazo walizitoa ilikuwa ni uhusiano wa kiuchumi na jirani yake huyu wa Urusi. Kwa upande wa Putin, safari hiyo ilikuwa ina lengo kwanza la kuweka mikakati zaidi kuliko kuidharau ICC. Ingawa haikuwa sehemu rasmi ya ajenda, lakini Bwana Vladimir Putin alitumia pia ziara hiyo kujadili ujenzi wa mabomba ya kusafirisha gesi kutoka Urusi hadi China kupitia pale Mongolia. Baada ya ziara hiyo, nchi hizi mbili zilitangaza kusaini mikataba kadhaa ya kushirikiana katika miradi ya nishati, usambazaji wa mafuta ya ndege ya Urusi, lakini pia uunganishaji wa reli, utafiti wa mazingira juu ya jinsi bwawa la umeme la Mongolia ambavyo linaweza likachafua ziwa Baikal la pale Urusi. Moja kati ya mambo ambayo yalijadiliwa.
Kwa hiyo Mongolia wao kitu pekee ambacho waliamua kukichagua, hawakutaka kuchagua eneo la sifa, wakaamua kutaka kuchagua eneo la uchumi. Kwa nini tunasema sifa? Ndio, Mongolia kama wangemkamata bwana Vladimir Putin, of course duniani wangepata sifa nyingi sana kwamba wao ndio taifa ambalo limefanikiwa kumkamata kiongozi ambaye ni kwa muda mrefu sana alikuwa akitafutwa and stuff, yani hivyo. Lakini upande wa pili sasa wangekuwa wamejiharibia sana kwenye sekta ya uchumi, kwa sababu Mongolia inapatikana katikati kabisa mwa Urusi pamoja na China, mataifa ambayo yana ushirikiano mkubwa sana. Tufahamu wabunge wa Ukraine kwa upande wao, katika barua ya wazi ambayo waliituma pale Mongolia, walitoa wito wa kukamatwa kwa Putin, wakisema kwamba ziara hiyo inalenga kufanya uchochezi ambao umepangwa, lakini pia ziara hiyo ya Putin ilikuwa inalenga kuonyesha udhaifu wa ICC pamoja na sheria za kimataifa. Moja kati ya vipengele ambavyo wa Magharibi, Ukraine pamoja na NATO walikuwa wamevizungumza. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov, yeye baadaye alisema kwamba ziara hiyo haihusu kupeleka ishara yeyote kwa Magharibi, bali inalenga uhusiano wa pande zote mbili. Baadaye tuliona watu mbalimbali wakizungumza kwamba safari hiyo ilikuwa na msingi wa ushirikiano wa kiuchumi, ambapo lengo kuu la safari hiyo lilikuwa ni kuonyesha kwamba Putin anaweza kusafiri kwenda katika eneo lolote lile pasipokuwa na kikwazo cha aina yoyote. And of course wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Ifahamike hii Mongolia ambayo ni nchi yenye watu wasiopungua milioni 3.4 tu katika eneo kubwa ambalo lina takribani mita za mraba 600,000 kati ya Urusi pamoja na China na majirani hawa wakubwa tangu kuanguka kwa umoja wa Kisoviet. Kwa hiyo Mongolia imekuwa ikiishi au Mongolia imekuwa ikitembea kwa tahadhari sana. Ifahamike msemaji wa pale Mongolia, kwa maana ya msemaji wa serikali ya Mongolia, yeye alisema kwamba Mongolia haikuwa na uwezo wa kumkamata bwana Vladimir Putin kwa sababu kwanza taifa hilo la Mongolia linaagiza asilimia 95 ya bidhaa za petroli na zaidi ya asilimia 20 ya umeme unatoka katika taifa la Urusi. Kwa hiyo isingekuwa rahisi sana wao kuweza kumkamata bwana Vladimir Putin kwa sababu wangepoteza hizo faida ambazo wanazipata kutoka katika taifa la Urusi. Lakini pia unaweza ukaona Mongolia pamoja na China na Urusi, Mongolia yenyewe inatumika kama daraja la kusafirisha gesi kutoka Urusi kwenda katika taifa la China. Na kwenye moja kati ya yale ambayo yamejadiliwa kati ya marais hawa wawili ni kwamba ziara ya bwana Vladimir Putin ilikuwa inahusisha maslahi ya kitaifa hasa katika sekta ya nishati, maana Urusi imeongeza usafirishaji wake wa mafuta pamoja na gesi kwenda India na China tangu uvamizi wa Ukraine walipoanza ile tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2022, huku mradi mpya wa bomba la gesi kupitia Mongolia ukiwa ni mojawapo ya malengo ya muda mrefu sana kwa uchumi wa mataifa haya makubwa mawili. Kwa hiyo kutomkamata Putin kwa upande wa Mongolia ni hatua ambayo inatajwa kwamba ilikuwa na msingi mkubwa sana wa kisiasa na inaweza kuwa na faida pamoja na hasara, lakini faida zinaweza kuwa nyingi sana, kwa sababu ndio maana nilianza mapema nikasema hao Mongolia walikuwa wana mambo tu makubwa mawili ya kuyafanya. Aidha walikuwa wanatakiwa kutafuta sifa kwa sababu wamemkamata Vladimir Putin, au walikuwa wanatakiwa kukuza uchumi au kuangalia maendeleo zaidi. Sasa faida ambazo mimi kwa mtazamo wangu ninaziona ni zipi? Yaani hata leo mtu akija kuniuliza kwamba okay, Mr. Guido, wewe unasema Mongolia wana faida. Faida zake ni zipi? Kwanza nitazigawa faida katika maeneo kama matatu au katika maeneo manne. Jambo la kwanza ni uhusiano wa kiuchumi. Jambo la pili, usalama wa kijiografia. Jambo la tatu ni kwenye ushirikiano wa nishati. Tunapozungumzia uhusiano wa kiuchumi, ifahamike Mongolia kama nilivyosema inategemea kwa kiasi kikubwa sana Urusi katika bidhaa muhimu kama mafuta pamoja na umeme. Kwa hiyo kumkamata Putin kunaweza kuathiri vibaya mno usambazaji wa bidhaa hizi na kuweka uchumi wa Mongolia katika hali ngumu sana.
Na kukwepa kumkamata Putin kunalinda uhusiano wao wa kiuchumi. Hii ilikuwa ni hatua ya kwanza au ni faida ya kwanza. Lakini nimezungumzia swala hapa la usalama wa kijiografia. Nafikiri nimewaambia vizuri, au wale ambao mnasoma ramani mnaona kabisa Mongolia inasimama katikati ya Urusi pamoja na China. Kwa hiyo na mataifa haya, unapotaja mataifa yenye uchumi mkubwa duniani, yani hata unapotaja ile top 5, top 3, huwezi kuacha kutaja taifa la China pamoja na taifa la Urusi. Kwa hiyo Mongolia kama ipo katikati ya mataifa makubwa yenye uchumi mkubwa duniani kwa maana ya Urusi pamoja na Uchina, kutomkamata Putin kunaifanya Mongolia kuwa na uhusiano mzuri zaidi kati ya mataifa hayo mawili, jambo ambalo linasaidia kuepuka migogoro ya kisiasa pamoja na migogoro ya kijeshi katika maeneo hayo. Lakini pia nimeongelea hapa swala la mashirikiano katika sekta ya nishati, maana ziara ya Putin pamoja na mambo mengine walikuwa wanalenga kujadili maendeleo ya miradi ya nishati kama mabomba ya gesi kutoka Urusi kwenda China kupitia Mongolia. Miradi hii ina faida nyingi sana za kiuchumi kama vile ajira kwa raia pale Mongolia, lakini pia kuimarisha nafasi yake kama taifa ambalo linasimama katikati ya mataifa ambayo yanahitaji kuweza kusafirisha hii nishati ikiwepo gesi pamoja na mambo mengine. Kwa hili na lenyewe naona mimi binafsi ni kama eneo ambalo ni eneo la kimkakati sana. Lakini kwenye hasara naweza nazo nikazigawa katika makundi kama matatu au manne. Hasara ambazo anazipata Mongolia, yani hasara kubwa sana ambayo ndio inabeba hasara zote ni swala zima la kidiplomasia. Na unapozungumzia diplomasia, maanake hapo unazungumzia sheria za kimataifa, lakini pia unazungumzia mashinikizo ya ndani pamoja na nje, lakini pia unazungumzia diplomasia yenyewe kwa ujumla wake. Kama ilivyo Mongolia ni mwanachama wa mkataba wa Roma wa ICC, walitakiwa kumkamata Putin, na kutomkamata Putin maana yake ni kwamba wameshindwa kutekeleza wajibu wao wenyewe ambao walitia sign kwenye ule mkataba wa Roma, ambao inasema kwamba kama kutakuwa kuna mtu ambaye anatakiwa na nchi mwanachama ICC, basi taifa ambalo limesaini mkataba litalazimika kuweza kumkamata. So hii inaweza ikawa ina shida, lakini pia itaonesha ule udhaifu wa ICC au sheria za kimataifa. Lakini kidiplomasia tunaelezea tu kwamba uhusiano kati ya Mongolia na nchi za Magharibi. Hapo ndipo ambapo tunaona Mongolia inaweza ikajikuta inapoteza misaada ya kiuchumi, kidiplomasia kutoka katika washirika wa Magharibi, kwa sababu tunafahamu washirika wa Magharibi kwa kiwango kikubwa sana ndio ambao wamekuwa wakitoa misaada mingi, misaada kandamizi, misaada ambayo inakufanya ushindwe hata kuwasema. Yani anaweza Magharibi anaweza hata akafika leo hapa akakutemea mate usoni, ila utasema tu aisee samani bwana. Yani wewe ndio unayetemewa mate, lakini mwisho wa siku wewe ndio unayeomba samani, kwa sababu jamaa wamejitengeneza sana kwenye hilo eneo la udikteta. Lakini tunapozungumzia shinikizo la ndani, hapa naomba nitoe mfano kabla sijafafanua vizuri. Nafikiri watu wengi mnaona kinachoendelea Mali, kinachoendelea Burkina Faso. Burkina Faso, Mali, Niger na mataifa mengine ambayo yaliwaondoa wakoloni kwa maana ya Wafaransa, wa Marekani, sasa hivi wamejikuta wameingia kwenye changamoto kubwa sana ya kuibuka kwa vikundi vya kigaidi ambavyo vinasumbua mataifa hayo. Tumeona juzi kule Burkina Faso wale raia ambao wamekufa, wamefia kwenye ule mtaro, zaidi ya watu 200 wameuawa, na wameuawa na raia wa pale pale Burkina Faso, ambao raia hao yani wametengeneza vikundi vya kigaidi. Ni kama ambavyo vilitengenezwa vio vikundi vya Al-Qaeda, vikundi vya Al-Shabaab. Kwa hiyo hata hapo Mongolia na penyewe tujiandae kisaikolojia, mnaweza kuanza kusikia vinaibuka vikundi vya kigaidi ambavyo vitaifanya kumshinikiza kwanza rais aliyepo madarakani, lakini pili vikundi hivyo vitaifanya serikali isitawalike. Hii ndiyo ambayo inaweza ikaibua sasa ile migogoro ndani na nje ya taifa hilo. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ukiniambia, nitakwambia kwamba Mongolia walikuwa katika upande wa kuchagua sifa au upande wa kuchagua maendeleo, na kimsingi jambo ambalo wamelifanya, wamechagua maendeleo ambayo maendeleo hayo pengine wanaweza wasiyaone leo au kesho, Lakini wanaweza akaona baadaye, maana kumkamata Putin ndio wangeweza kupata faida ya muda mfupi sana kwamba wamepata sifa pamoja na mambo mengine, lakini kwenye sekta ya uchumi wangekuwa pamoja na sekta ya ulinzi, wangejikuta kwamba wamejiweka katika tanuru zito sana ambalo wasingeweza kulihendo wao kama Mongolia kama ilivyokuwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo pia nilisema tuweze kudiscuss just in short, ili watu muweze kuelewa nini ambacho kinaendelea hapa duniani. Unaweza ukasema na mimi pia kwenye comment section hapo chini, wewe unaelewa nini kuhusiana na hawa washikaji wa Mongolia kutomkamata bwana Vladimir Putin? Unafikiri walikuwa wako sawa au walizingua big time? Kwenye ukurasa wetu wa kwenye comment section hapo chini unaweza ukatuandikia ili nasi tupate maoni yako kuhusiana na kile ambacho wewe pia unakifikiria.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.